Asante kwa kuichagua EATV mtazamaji popote pale ulipo. Karibu sasa katika HOTMIX habari pamoja na mjadala usiku huu, tukikupa taarifa mbalimbali tulizokusanyia kwa kutwa nzima ya hii leo. Jina langu ni Elikunda Matero, nitakuletea habari za kitaifa na hapo baadaye utakuwa na Samson Charles katika habari za biashara na uchumi. Habari za michezo na burudani utakuwa naye Juma Idi, bila kumsahau Belinda Semtandi leo katika mjadala. Karibu sasa katika taarifa zetu tukuhabarishe. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro ametangaza mambo sita ambayo ataanza kuyachukulia hatua, ikiwa ni pamoja na mauaji mkoani Pwani, vitendo vya wananchi kujichukulia sheria mkononi, vitendo vya rushwa ndani ya jeshi la polisi, dawa za kulevya na kuongeza idadi ya askari polisi. Mwanahabari wetu Lois Joseph ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akiongea na vyombo vya habari kwa mara ya kwanza tangu alipoteuliwa kushika wadhifa huo, amesema jukumu kubwa litakuwa ni kuhakikisha ulinzi na usalama unaimarika. IGP Sirro ametangaza dau la shilingi milioni 10 kwa mwananchi yeyote atakayetoa taarifa ya watu wanaotekeleza mauaji mkoani Pwani. Sambamba na hilo, IGP amesema vita vya dawa za kulevya ni endelevu kwa jeshi la polisi, na pia akaainisha vitendo vya wananchi kujichukulia sheria mkononi kuwa ni lazima vikomeshwe, huku akiwataka wananchi kuacha kutoa rushwa kwa polisi na kuwakanya polisi wanaopokea rushwa.
Hatuna matukio makubwa sana ya kutisha. Changamoto tulilonalo kubwa ni tatizo la mkoa wa Pwani, ambayo umesikia baadhi ya raia wema wameuawa bila sababu. Kuna kikundi cha watu wachache ambao wanafikiri wanaweza kufanya ule mkoa usiwe na amani na utulivu. Wanaosema wana hasira kali, nitoe onyo, hiyo hasira kali yako itakufanya uache familia yako, kwa sababu unapompiga na kumuua, unapompiga na kumjeruhi, manake na wewe umefanya kosa. Nimeelekeza makamanda, hatuna cha salia mtume kwa askari atajihusisha na madawa na mambo ya rushwa. Na sisi tukishapata ushahidi, njia peke yake ni kumfukuza jeshi na kumpeleka mahakamani. Lakini niombe Watanzania wenzangu, tusiwashawishi askari polisi kupokea rushwa. Na nimetoa maelekezo, askari atakayefanikisha kumkamata mtu anayetoa rushwa, kama umetoa rushwa 2000, tutamzawadia 2000 hiyo hiyo.
IGP amekiri kwamba jeshi la polisi lina upungufu wa askari na kuainisha kwamba atahakikisha idadi ya askari wa jeshi hilo inaongezeka na kuwataka wananchi kutambua kuwa jukumu la ulinzi na usalama ni wajibu wao na kwamba wanapaswa kushiriki kikamilifu kuimarisha amani na usalama wa nchi.
Nimeona kwenye mitandao wanalalamika polisi tumetumia nguvu kupita kiasi, kupita kiasi, lakini hilo ndio nataka kuhakikishia. Kama kuna nguvu ilikuwa inatumika kupita kiasi, tutajua namna ya kuifanya, kwa sababu tusipokuwa pamoja, tusipofanya kazi pamoja, tusipoaminiana, kazi itakuwa ni ngumu. Lakini sio muda mrefu tutapita. Tutapita kuzungumza na wananchi.
Ikiwa leo ni siku ya kupinga matumizi ya tumbaku, shirika la afya duniani WHO limesema matumizi ya tumbaku imetaja kuwa ni tishio kwa maendeleo na kupelekea vifo vya watu zaidi ya 700,000 kila mwaka kote duniani, huku ikikadiriwa kuwa ifikapo mwaka 2030 idadi hiyo itaongezeka na kufikia milioni 8. Mwanahabari wetu Lois Joseph anayo taarifa inayofafanua zaidi.
Mkurugenzi mtendaji wa chama cha kudhibiti matumizi ya tumbaku nchini Tanzania amesema matumizi ya tumbaku yamekuwa na madhara makubwa kiuchumi, huku tumbaku ikichangia asilimia 32 ya magonjwa ya saratani katika taasisi ya saratani ya Ocean Road. Takwimu ambazo zimefanywa katika hospitali ya Ocean Road pekee bila kuhusisha vituo vingine vya tiba nchini. TTCF imeishinikiza serikali kutekeleza mkataba wa kimataifa wa kudhibiti matumizi ya tumbaku, kuacha kutegemea zao la tumbaku kama zao la biashara, ikiwa ni pamoja na kuongeza kodi katika bidhaa zitokanazo na tumbaku.
Utumiaji wa tumbaku ni jangwa kubwa sana. Hapa kwetu tulifanya utafiti Ocean Road, asilimia 32 ya saratani zote zilihusishwa moja kwa moja na matumizi ya tumbaku, na tukakuta inaligharimu taifa zaidi ya dola milioni 40. Wakati huo ilikuwa 2009, tumbaku ilikuwa imeingiza dola milioni 50.
Tumbaku inasababisha saratani, magonjwa ya moyo, kisukari, magonjwa sugu ya kifua. Hatujaingilia mengine kama vidonda vya tumbo, kuharibu nguvu za kiume, madonda dugu, magonjwa mengi tu, watoto kufia tumboni. Ukijumuisha yote hayo ni hasara kubwa sana.
Uvutaji wa sigara hadharani bado haujawaacha wananchi salama. Takwimu zilizofanywa hapa nchini mwaka 2013 zinaonyesha kuwa asilimia 17.5 ya watu huathiriwa na moshi wa sigara bila wao kuvuta, kitendo ambacho kimepingwa huku wakitaka kupigwa marufuku uvutaji wa sigara hadharani.
Madhubuti tunayo ya zamani ambayo ni bure, kwa sababu wakati inatengenezwa makampuni ya tumbaku yalishiriki, wakaacha mianya mikubwa ya, ndio maana unaona matangazo yapo, watu wanavuta ovyo. Hata ukishitaki kuna vipengele watakushinda. Lakini pia tunaiomba serikali iache kushadadia kilimo cha tumbaku.
Kiukweli kwa watu hadharani ndio nashuhudia, na sio kwamba jambo nalolipenda. Na kwa vijana, kwa kuchukua hatua kama kijana, na kuwaga najitahidi pia kuwashauri wenzangu, sasa vijana wenzangu waache nalo swala, kwa sababu sigara ina madhara makubwa kwa sasa kiafya.
Kuvuta sigara hadharani yani ni kama kutokujiheshimu hivi. Unakuwa unatumia sigara mbele za watu, unajali, yani unataka ujali mtu mwingine anajisikiaje. Binafsi mimi sipendi vile navuta sigara.
Katika taarifa hii ambayo kidogo ni ya kuhuzunisha, mbunge mstaafu wa jimbo la Moshi mjini na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Kilimanjaro, Philemon Kiwelu Ndesamburo amefariki dunia mapema hii leo asubuhi katika hospitali ya KCMC alipokuwa amekimbizwa kwa ajili ya matibabu. Miriam Makala anayo taarifa zaidi.
Katibu mkuu wa Chadema mkoa wa Kilimanjaro Basil Lema amethibitisha kutokea kwa kifo hicho na kuwa chanzo cha kifo chake hakijafahamika. Bwana Lema amesema kuwa kwa sasa mwili wa marehemu umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti ya hospitali ya KCMC, ambapo watoto wa marehemu wameomba mwili ufanyiwe uchunguzi kutokana na kifo chake kuwa cha ghafla. Ameongeza kuwa Mzee Ndesamburo alifika ofisini kwake majira ya asubuhi na alionekana mwenye afya njema, na ilipofika saa 4 hali yake ilibadilika na kushindwa kuendelea na majukumu yake, na ndipo alikimbizwa hospitali kwa ajili ya matibabu na kufariki dunia akiwa kitengo cha wagonjwa wa dharura. Mzee Philemon Kiwelu Ndesamburo alizaliwa Februari 19 mwaka 1935. Alikuwa mwanasiasa kupitia chama cha Chadema, pia mfadhili wa chama hicho, na atakumbukwa kwa mchango wake mkubwa wa hali na mali kwa Chadema na katika siasa.
Ni taarifa hiyo kuhusiana na kifo cha mbunge Ndesamburo. Bwana ametwaa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Na katika taarifa nyingine, wananchi wa Tanzania wametakiwa kuwa mstari wa mbele katika ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi sambamba na kuhudhuria vikao vya vijijini ili kuweza kuwasimamia viongozi wao kiutendaji na kushiriki kikamilifu katika kujiletea maendeleo ndani ya jamii zao. Lois Joseph anayo taarifa zaidi.
Imebainika kuwa kitendo cha wananchi kusimamia kikamilifu watendaji wao na kushiriki katika utekelezaji wa miradi mbalimbali hususan ya ujenzi wa miundombinu huchangia kwa kiasi kikubwa miradi yote ya maendeleo kukamilika kwa wakati. Utafiti uliofanywa na Baraza la Vyama vya Hiari vya Jamii TACOSODE mara baada ya utekelezaji wa mradi katika mkoa wa Dodoma na Iringa kwa kuwapa elimu wananchi juu ya umuhimu wa wao kuhoji watendaji na uwajibikaji wa nafasi zao, miradi mingi ya maendeleo imekamilika kwa wakati, hivyo wananchi kuasa kuendeleza ushirikiano wao katika kusimamia utendaji.
Pia kwa halmashauri za wilaya kutoa mrejesho kwa wananchi juu ya ni nini kimefanyika baada ya kuwashirikisha wananchi katika mambo mbalimbali ikiwepo upangaji mipango. Tuna imani kwamba bajeti ya nchi siku zote huwa haitoshi kuweza kutatua matatizo ama changamoto zote zilizopo kwenye nchi nzima. Na huwa tuna imani kwamba mpango huu usipopita mwaka huu pengine utapita mwaka kesho. Kwa hiyo tuwe na jukumu hilo kama halmashauri za wilaya na kama serikali kurejesha kwa wananchi kwamba kwa mwaka huu pesa iliyopatikana ni kiasi fulani na vipaumbele vyote havitatekelezwa bali viwili ama vitatu vitatekelezwa.
Kuhusu ushiriki kwenye kuibua vipaumbele kwenye huu mradi, kwanza tulianza kuangalia matatizo yaliyopo kwenye kila kijiji na kila kata, kwamba kulingana na mwongozo wa serikali unaitwa O&OD, inaitwa fursa na vikwazo vya maendeleo. Sasa hiyo planning methodology ya serikali ambayo imetolewa ni mwongozo wa serikali, unahitaji kila kijiji Kishirikishe wananchi kwenye mikutano ya hadhara. Kwa hiyo tulianzia hapo kwamba kila kijiji cha mradi wananchi inapofikia wakati wa kupanga vipaumbele vya afya wanashirikishwa. Kwa hiyo hilo ilikuwa ndo approach yetu ya kwanza. Wananchi wakawa wanashiriki, wanatoa vipaumbele vyao vya afya na vinaenda kwenye ngazi ya kata, vinachambuliwa, vinaenda pia kwenye ngazi ya wilaya na vinapangiwa bajeti. Kwa kuanzia hapo sasa vile ambavyo vimepangiwa bajeti, wananchi kupitia viongozi wao madiwani, viongozi wa vijiji, viongozi wa kata wakawa wanafuatilia. Kwa hiyo alivyosema kuhusu Kibaigwa ilikuwa ndo approach iliyotumika na sehemu zingine.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi na mtazamaji, taarifa hiyo inahitimisha habari za kitaifa, na sasa tukujuze zaidi kupitia Je, Wajua.
Je, wajua?
Kati ya watoto 100 wanaozaliwa nchini, mtoto mmoja ama wawili wanazaliwa na matatizo ya ugonjwa wa moyo.
Je, wajua?
Na sasa ni wasaa wa habari za biashara na uchumi, na huyu hapa Samson Charles.
Asante sana Elikunda Materu. Tuanze na taarifa hii. Waigizaji wa filamu kutoka nchini China wameahidi kwenda kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo nchini kama njia ya kuvutia na kuongeza idadi ya watalii kupitia vipindi vilivyorekodiwa katika maeneo mbalimbali ya kitalii hapa nchini. Njonanchi Samuel ameandaa taarifa inayosomwa na Basil Mbakile.
Mwenyekiti wa Bodi ya Utalii Jaji Mstaafu Thomas Mihayo amesema hayo alipomwakilisha Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe kwenye hafla ya kuwaaga wasanii wa filamu kutoka China waliokuja nchini kwa shughuli za kisanii na kuangalia vivutio vya utalii. Amesema bado nchi yetu inajipambanua kwa amani duniani, hatua ambayo imewafanya wageni wengi kuvutiwa kuja kufanya shughuli mbalimbali za kisanii na kujifunza utamaduni wetu, kitu alichokitaja kuwa ni mtaji wa kukuza utalii.
Wamechukua vivutio vyetu mbalimbali, wamekwenda Selous, wamekwenda Ngorongoro, wamekwenda Serengeti, wamekwenda Pemba. Hawa sasa, hawa waliokuja, ile TV yao wanayoiwakilisha ina watazamaji wanaokaribia milioni 800. Hiyo ina maana gani? Watakwenda ku air kutoa sasa nini wameona huku, ni watakuwa na watazamaji hao 800. Na waliokuja kuna ma celebrities, kuna watu ambao wanapendeka, watu wako kwenye beauty contest, wako ma film actor, wako ma Olympic champion na kadhalika na kadhalika. Sasa wale waliokuja, watu wengi watapenda kuona nini wamekuja kuona Tanzania. Kwa hiyo hiyo peke yake inaifungua Tanzania kwa Wachina wengi. Tunaongeza Wachina ambao sasa kwanza wanaijua Tanzania, alafu wanaangalia hivyo vitu vya Tanzania, wanaona vivutio vyetu, wanaweza wakaja kuja kutembelea Tanzania.
Kwa upande wake, mmoja wa wasanii katika ziara hiyo, Bwana Hao Shaowen, amesema kwa muda wa wiki mbili walizokaa Tanzania wamejifunza mambo mengi na kuona vitu vingi zaidi, umuhimu wa kutunza wanyamapori na kuahidi kwenda kutangaza vivutio walivyoviona kwa Wachina wenzao.
Very, very interesting these people.
Nimefurahishwa na Watanzania, ukarimu wao, chakula na mazingira ya kila mahali tulipokwenda.
Because it's very passionate, make all happy, and we all like what we see, what we eat, what we treat the some people for me, and it's a very good journey in Tanzania.
Hakika tumevutiwa sana na kila aina ya utajiri tuliouona.
Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam imeendelea na zoezi la ukusanyaji mapato huku ikiwataka wafanyabiashara kujitokeza kulipa ushuru wa leseni za biashara na aina nyinginezo za mapato yanayostahili kulipwa kwa manispaa hiyo. Njonanje Samuel ana taarifa inayosomwa na Basil Mbakile.
Afisa masoko wa manispaa ya Kinondoni Bwana Zahor Rashid Hanuna ameiambia Hotmix kwamba leseni za biashara ni sehemu ya mapato yanayohitajika kwa ajili ya kuboresha huduma mbalimbali za kijamii na kwamba ni vyema kwa wafanya biashara kulipa malipo hayo kwa hiari ili kuepuka usumbufu usio wa lazima.
Zoezi hili ni endelevu na linaendelea, na baadhi ya wafanyabiashara wameshafikiwa na bado wengine tunaendelea kuwafikia. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza kwamba wafanyabiashara ambao hawajalipia leseni zao za biashara na ada zingine ambazo wanatakiwa walipie na tozo mbalimbali, wanatakiwa walipie haraka iwezekanavyo Kwa sababu zoezi linaloendelea, ukikutwa hujalipia, kwa sababu tushatoa elimu kwa muda mrefu, moja kwa moja hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yako kama hujalipa. Lakini ukiwa umelipa moja kwa moja, ina maana tutakuwa tumekwenda vizuri, umechangia halmashauri na umefanya halmashauri iweze kuendelea na shughuli zake za maendeleo.
Aidha, Bwana Hanuna amewataka wamiliki wa vyoo vya kulipia vilivyojengwa kwenye maeneo mbalimbali ya biashara na huduma kujitokeza kulipa ushuru kutokana na mapato wanayokusanya kwa watumiaji wa huduma hiyo.
Lakini pia niendelee kusisitiza wale ambao pia wanaendesha vyoo vya kulipia, tunaomba waje walipie bili zao kwa wakati, kwa sababu vyoo vya kulipia vina vibali vyake na tumeshawaruhusu, lakini kuna watu ambao hawana vibali, waje wapate vibali. Kwa hiyo na waweze kulipa kwa wakati ili manispaa iweze kufanya shughuli zake kwa wakati kupitia pesa hizo hizo ambazo wanatakiwa kuzilipa.
Unajua Likunda Materu, kuna taarifa umesoma inawahusu hawa TAKOSODE ambao wanataka wananchi kufuatilia mapato yanayopatikana kwenye halmashauri zao kwenye maeneo wanayoishi. Sasa kama ambavyo manispaa zinasisitiza watu walipe ushuru, wananchi na wenyewe inabidi wasisitizwe kwenda kukagua taarifa za mapato na matumizi. Ukisikiza taarifa kama maana yake ni kwamba hawa watu vyovyote wanatakiwa wabandike kwenye ofisi zao taarifa za mapato na matumizi.
Na unavyosema hivyo, jana kuna rafiki yangu ananiambia kwamba kuna kata moja ipo hapa jijini Dar es Salaam, mwenyekiti mpaka sasa hivi hajaonekana kutokana na kutokuwasilisha ripoti ya mapato na matumizi.
Kwa mantiki yake ni kwamba kama wanavyofanya hii baraza la vyama vya hiari vya jamii ni kwamba wananchi, yani popote pale Tanzania, kwa sababu unajua mamlaka zinapopita kukusanya kodi huwa zinakusanya yani effectively, unapita unaona duka limefungwa na kadhalika. Lakini sasa wananchi kwenda kufuatilia mapato na matumizi ambayo atakiwa bandikwe kwenye ubao pale, kila mtu asome, jamani tumekusanya milioni kadhaa. Kama ulivyosikia kuna ushuru wa choo, yani choo kile kinalipiwa. Kwa mfano pale Ubungo tujisaidia.
Na katika maadili ya maana kuna uwajibikaji. Sasa viongozi hawa sasa wanatakiwa wawajibike kwa wananchi, na wananchi pia wawe wafuatiliaji wazuri.
Yeah. Nimeongea hivyo makusudi kwa sababu leo nimekusikia unalalamikia barabara yetu inayoingia hapa ITV ya Siwa. Kwa hiyo tunavyokusanya jamani, manispaa tunaona barabara ya Siwa hii tunakoma.
Ukumbuke
Lakini ndio hivyo, msisitizo wa kukusanya, unasikia zimekusanywa kiasi fulani fulani, lakini kitu kama barabara hiyo inatuliza kidogo, au sio?
ujumbe umepatikana na umewafikia.
Yep.
Asante sana Samson Charles kwa habari hizo za biashara na uchumi. Na mtazamaji, sasa twende mapumziko, tukirejea ni michezo na burudani.
Na mtazamaji wa Hotmix, karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Jumaidi. Tunaanza na habari za michezo kitaifa. Wazazi na jamii kwa ujumla wametakiwa kuwapa sapoti watoto wao wanaoshiriki mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA ili kuweza kuendeleza vipaji vyao. Taarifa zaidi na Sport Red Fatma Rashid.
Katibu Mkuu wa Baraza la Michezo nchini BMT Mohamed Kiganja amesema mashindano haya yatasaidia kuinua vipaji vya watoto pamoja na kusaidia pia wazazi kupunguza gharama za kuwapeleka watoto katika shule mbalimbali zinazofundisha masuala ya michezo zilizo ndani na nje ya nchi.
Kwa hiyo hakuna mchezaji wa Tanzania ambaye amesoma Tanzania shule ya msingi na sekondari akawika bila kupitia michezo hii. Tunasema michezo hii ni muhimu kwa sababu Tanzania hatujawa na academy, yani sports academy ambazo ziko zinatambulika na watu duniani na nini. Kwa hiyo sisi academy yetu ni hizi shule zote. Kuwepo kwa wanafunzi kwenye shule za msingi, kuwepo na wanafunzi kwenye shule za sekondari, na kuwepo walimu wa michezo na kuwepo michezo, na hasa kuwepo na mashindano haya. Kwetu sisi ndio academy kubwa sana. Na nitoe mfano. Ukiangalia timu ya vijana hii ya Serengeti, wako wachezaji ambao wametokana na michezo ya shule za msingi na sekondari ambayo walicheza mwaka juzi, walicheza miaka ya nyuma, mitatu minne ya nyuma, leo hii ndio wanaonekana kwenye medani za kimataifa. Na naweza tu nikajivunia tu kwamba sisi tunajivunia kuwepo hata kocha wa timu ya Serengeti, kocha msaidizi wa timu ya Serengeti ni mtu ambaye ametokana na kucheza mpira, akasoma shule za msingi, akasoma sekondari, akacheza UMISETA na sasa hivi ni mwalimu na ni kocha mzuri wa mpira, Bwana Milambo. Kwa hiyo unaona kwamba ukiona Kocha ametokana na UMISETA, lakini vile vile ukiangalia wachezaji kama Kevin Nation, kuna Ali Nganzi, kuna Mwenda Israel, kuna Makame, kuna Mtesigwa, wote hao ni wanafunzi ambao tumekuwa naye kwenye michezo ya UMISETA, tumeenda nayo FEASA na leo wanawika katika medani ya kimataifa.
Tuelekee kwingineko. Ligi ya mpira wa wavu mkoa wa Dar es Salaam katika mzunguko wa pili inatajwa kuanza Juni 10 mwaka huu katika uwanja ndani wa Taifa ni Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Sport Lady Fatma Rashidi.
Katibu mkuu wa chama cha mchezo wa wavu mkoa wa Dar es Salaam Dareva Yusuf Mkarambati amesema kabla ya kuanza kwa ligi hiyo wamepanga kukutana na viongozi wa timu pamoja na waamuzi kwa ajili ya kuwapa kozi fupi kuhusu sheria za mchezo huo ili kuweza kuepukana na changamoto zilizojitokeza katika mzunguko wa kwanza.
Kama kawaida jinsi ambavyo tutakuwa tunacheza siku za weekends kama jinsi ambavyo tulivyocheza ile phase 1, na maandalizi kwa ujumla yameshakamilika na tumeshawaomba wahusika wa kiwanja ili watupatie. Kwa hiyo kwa ujumla nadhani mambo yatakwenda vizuri kwa hiyo hatua ya pili. Kwa kweli baadhi ya changamoto ambazo tunazipata tumejitahidi kuhakikisha kwamba tunazitatua ili kuweza kuboresha hata wadau wetu na wenyewe waweze kujua kabisa kwamba kumbe viongozi wetu wa chama wanafuatilia masuala yetu. Kwa hiyo kuna mambo kama ya sheria tunataka kufanya baada, kabla hatujaanza tuitishe kwanza viongozi ili tuweze kuwaelimisha. Vile vile tutaitisha marefari ili kuwapa brush up kidogo ya baadhi ya sheria, kwa sababu kwa mfano sisi ambao tumekwenda Kenya, kuna baadhi ya mambo mengine ambayo tumeyaona, tunaona kwamba ni vyema marefari wetu na wenyewe wakayajua haya.
Mtazamaji wa HOTMIX, mwisho wa habari za michezo na burudani, lakini muda mfupi ujao usikose kusikiliza kipindi cha michezo cha Kipenga kupitia East Africa Radio, ambapo utapata habari kiundani zaidi za kimichezo. Mimi naitwa Juma Idi na kurejesha kwake Elikunda Matero.
Sasa Juma Idi, Wenger baada ya kusaini kandarasi ya miaka miwili ametoa ahadi sasa kwa mashabiki wa Arsenal. Ni ahadi
Ahadi kubwa ambayo ametoa ni kwamba ni lazima wamalize katika zile nne bora, pia wachukue taji katika kuhakikisha kwamba Arsenal inarudi katika himaya yake. Kumbuka mwaka 2000, msimu wa 2003 2004 ndio mara ya mwisho kwa mzee Wenger kuchukua ligi kuu ya soka nchini Uingereza. Lakini hapa katikati amekuwa akichafua sana majarida kwa kuchukua kikombe cha FA. Kama unakumbuka, hiki ni kikombe cha tatu cha FA kwa mfululizo Arsenal anachukua.
Asante sana Juma Idi kwa ufafanuzi huo. Na mtazamaji, kwa kufikia hapo tunahitimisha taarifa ambazo tumekusanyia kwa kutwa nzima ya leo. Kumbuka unaweza kuziperuzi zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv pamoja na kujadiliana nasi kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa facebook.com/eatv.tv. Kumbuka kuwa afya ni taji, hakuna alijuae isipokuwa mwenye maradhi. Jina langu ni Elikunda Materu na nikutakie usiku mwema.